Alafu wekange supu ndani ya kidheri.
Wewe naona unalalamika na ni deni naandika kwa kitabu.
Sasa wacha hiyo. Wacha nikupatie sasa story. Mimi nilikuwa nimetoka hivi nimeendea mkuka. Kurudi, kumbe sasa hii kazi si hata William ndiye atakuwa anatulipa. Ni Victor.
Sasa umeanza udaku.
Si udaku. Wacha nikupatie story. Sasa nasikia Victor ndiye ati atakuwa anatulipa. Si amekuja hapa anaanza kusema, "Hey, mnaendelea kazi namna gani? Leo uko peke yako ama uko na nani?" Wachana sasa na hiyo. Story iko hapa. Eh? Sijui huyu msichana Maria anatumianga madawa ama nini.
Amefanya nini tena?
Eh? Si Victor amemfuata kuingia huko ndani. Kufika huko na ujue huko ndani, Lui naye ameshinda huko.
Eh?
Wote wako huko.
Wewe mtiso unakuwaga muongo. Uko sure?
Sio, niko sure.
Eti Victor ako huku ndani.
Ako huko ndani.
Na Lui pia ako hapo ndani.
Wako huko ndani wote.
Na Maria.
Sasa ya nini kudanganya? Mimi ndio Mtiso, mtoto wa Kivindu kutoka Mwala. Siwezi kukudanganya, nakwambia ukweli.
Ile vita yenye itatokea hapo leo.
Utasikia tu Victor killed Louis ama Louis killed Victor.
Hiyo itakuwa ni Victor killed Louis.
Lakini unajua mimi wanashangaa. Hawa watoto wa matajiri wanapenda kuleta vitu ati digital. Unajua kikwetu. Mahali penye ndugu yako ameingia, hauwezi hata angalia huko. Ye, hao nao sasa wameingia wote huko. Sasa unaona? Unaona?
Wewe sasa umeanza usoto.
Ni ukweli, sio usoto. Wacha nifanye tumalizie hii repair. Hii ya mzee William ametupatia. Sasa sijui ni William atatulipa ama ni Louis ama ni Victor. Mwenye ataleta tu pesa sisi tutachukua. Bora sisi tumalizie Maria nyumba yake.
Lakini hiyo story bwana.
Eh? Mbaya.
Hebu nilipe.
Sasa unajua kawaida mpaka alete pesa. Akileta pesa mimi nitakulipa.
Acha mimi niende.
Oh, okay, sawa sawa Nyaugenya.
Nipe kikombe yangu.
Oh.
Na Mutiso, jaribu sana this week unilipe pesa yangu yote, sawa?
Okay, haina shida. Nikilipa tu nitakupea.
Unajua nina chama na kina Mama Silas hapa nataka nilipe.
Oh, na wewe nimekuwa naona sana kwa chama. Kila siku tu chama na kina Mama Silas. Ni sawa. Sawa, okay. Na hata ukifika huko Silas umsalimie sana. Unajua amekuwa kajoko. Nimemwona na kina Brenda, nimemwona sana.
Yeah, ikuhusu.
Wapi mkuka kangu?
Oya, simamisha hapo. Hebu kwanza toa hizo masijini ma microphone ama nini umeniwekea hapa hivi kwa masikio.
By the way, what is wrong with you? Na by the I don't understand you na sikujui, haunijui.
Sasa sikiza. Wacha nikwambie, usicheze na rada yangu MC.
We ni nani? Like sikujui.
Hiyo last time sijui na kwanza nasikia ulikuwa unajisemesha sijui oh sijui niko na bole ya Silas sijui nini nini. Hizo mapresha unaweka kwa hiyo tumbo yako alafu unaenda unaigizia boy wangu nitakukumuta.
Oh, so it's all about Silas, you know?
Sasa sikiza nikwambie. Usijione tu pesa kidogo mko nato, hata unaweza kuja unitishie mimi kwa hii mtaa. Mimi ndo ule mdemu wa kimtaa. Niko na rada chafu msee.
Sikiza.
Unanisikia?
Mimi ndo nilimwekea Silas workshop na in fact ndiye analisha nyinyi watatu, wewe, Vanessa na Maggie. So, cheza chini mami, sawa? Madhe,
Sasa ndio huyo umekuja kwenye point. You see nyinyi watu watatu, sijui Magio, sijui Brenda, sijui wewe, nitawashikanisha. Tembea tembea hii mtaa, ha? Uulize, uulize. We, tusizoeane manze.
But unaona venye unaongea hivyo sana. Ungekuwa na akili na pesa zako ungemtoa Silas kwa Vanessa na Maggie. Ungekuwa saizi hapa tunaongea. Umesikia? Like sikulaumu, nikikuangalia hivi wasichana wa ghetto hamnaga pesa, mnakuanga na hii mdomo. As in Kevovi.
We, tusizoeane manze.
But this toke, si huwa siongei mingi, sawa? Baadaye.
Ndio maana yake nimekwambia ati mwanga. Sasa unatingisha nini? Watu wengine wanajibebaga. Wajui si ndio tunarani mtaa. Mimi nakwambia huyu dem asinilete, asinipandishie, asinichachishie. Mimi ni ule dem mwenye najijazaga na napita na kila mtu. Tayana kitu.
Wacheze na rada yangu man. Mimi unakwambia huyu Magi sijui Brenda sijui na huyu sijui ni nitawapararisha. Hey. Cha kwanza niende nishikishe.
He baba, karibuni sana watazamaji na wasikilizaji kwa Maria Remix. Sisi anapenda nyinyi sana na anakaribisha nyinyi kwa Citizen TV. Anapenda sana, ukipenda sana angalia Citizen TV saa 1. Saa nabo, saa na kwa Kimasai ni saa nabo. Alafu saa nabo ni saa 1 ya Kimasai. Oh, saa 1:30 anakaribisha, alafu analeta familia hapo, watoto, mangogoya, oh, shosho, babu, alafu hata mbuzi akitaka kuingia ndani, mpatie aingie angalia Maria TV. Juu ni kipindi mzuri sana na ni kipindi yenye inapendwa na kila mtu. Na kama anapenda kuangalia sisi, angalia hapo chini asubscribe. Alafu araroka kengele. Hiyo kengele anaroka si ya mbuzi kong kong kongolo kongolo, si ya ng'ombe ko tiri tiri, hapana, na si koko koko. Ni kengele ararokea hapa, alafu anafinya, anawatch sisi, anashukuru sana na sisi anapenda nyinyi. Asanteni kwa Maria kuwatch Maria TV Citizen, na hata sisi tunaweka, tunacheza, tunaweka video, kila saa naweka video. Na kila saa naweka video. Alafu yeye akipenda sana anatuhurumia sisi, ana video. Wao anataka video. Sisi anaweka kila saa, kila saa ya Maria. Na Maria mwenyewe hata yeye anajua, si ndio Maria? Wao anajua. Karibuni sana na sisi anashukuru na anapenda nyinyi. Haya, baba la ye. Ra serera, kwa heri.